Au nikufuatilia rafiki yangu kwa sababu wewe umeshajipata, tuna maisha mazuri haya, afu sasa tunaishi nyumbani, si unajua zile. Kwa hiyo nataka unisaidie ndugu yangu. Mimi nataka nipate jiko. Mzee wa mipango wewe. Baki hata ukipata utashinda kupata hiyo.
Ndugu yangu. Kijana, kwanza nisikilize.
Migogoro ya kifamilia inauma kila pembe, neno lisio na haki, nimefunga kinywa changu kwenye mapenzi yaliyopotea. Siri ya moyo, siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kukumbuka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka. Siri ya moyo, siri ya moyo usiweke wazi, siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kukumbuka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka.
Unajua mnapenda sana kuzungumzia wazee, sijui wazazi wamenishauri, sijui ni nini, lakini kumbe wewe mwenyewe umeshachoka kupunguzia watoto chooni. Sasa unataka utafute kwa watoto wako. Sasa nisikilize kwa makini. Uko serious na hili jambo?
Bwana, nipo serious kwa sababu mimi nikiongea hivi ushanizoea sema masiala masiala. Nipo serious ndugu yangu. Hili jambo nishalipanga na wazazi wangu washalibariki. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu nisaidie kwa hili hapa. Kama unavyonijua kijana wako.
Kweli kweli upo serious. Hadi mishipa pua imekutoka ndugu yangu.
Asante sana.
Sasa hilo jambo niachie mimi. Kwa sababu umeshalifikisha kwa master plan, kila kitu kinakaa sawa.
Kweli?
Sasa mimi kukongopea ndugu yangu. Yaani mimi mambo yangu yamenyooka kama unavyoniombaga hela. Bwana nipe 10. He. Bwana nipe 5. He.
Mimi ndo mama kupendia hapa hapo. Nimekaa nyumbani kana wazo rafiki gani mimi wa kumwambia hili jambo, wa kunisaidia haraka haraka. Nikasema kwa Saju. Chuma metiki hiyo. Mitano mwanangu. Mitano tena mwanangu. Samia yoyo. Ah, udugu, udugu kujika.
Wewe bwana, wewe bwana wewe. Hilo neno udugu life kuanzia sasa.
Sawa.
Lakini mi naona tusiende mbali kwa sababu ni rafiki yangu. Eh? Rafiki yangu hata kama urafiki umeanza juzi juzi lakini tayari ni wa damu. Sijui umenielewa? Unaonaje mimi nikakupa dada yangu?
Umo umo.
Yaani mimi nina mdogo wangu wa damu kabisa. Hajaolewa.
We.
Hajaoa tena. Hajaolewa. Hajaguswa. Hapo kwenye kuguswa sasa nitakuwa nakuongopea. Ila nina ndugu yangu ambaye amenyooka, hana mbambamba.
Wala hajapinda sehemu.
Hajapinda sehemu yoyote.
Michunusi yani.
Sasa wewe utakuja kumuona mwenyewe. Ila siku ya harusi, yani tunapanga kabisa ili uondoke kwa unajua hilo jambo. Siku ya harusi lazima uwe na 50 mfukoni.
Hiyo imeisha.
Bila 50 dada yangu hatoki.
50. Sawa, mimi nitajichanga.
Sio shilingi 50, elfu elfu moja mbili hadi zifike 50 ndugu yangu.
Kumbe.
Wazungu wanasema 50K.
Sasa mwanangu wewe unataka kujenga tena pengine.
Mimi nina nyumba za urithi, hiyo hela yako haiwezi kunisaidia chochote. Umeona hivi vyumba vyote? Sifugi kuku humu. Humu wote wapangaji wamejaa, wote wanalipa 100 100 K. Sasa wewe 50 chako K unaringa nacho, nipe K hiyo.
Basi sawa. Kwa hiyo nataka 50.
Elfu.
Ah, sawa mwanangu hapo naua. Mimi unajua kabisa ngozi za kwa azima azima zingine hizi. Hali yetu ya pale nyumbani tena changamoto. Kula kwenye kibaba tunaunga unga. Wewe maisha yangu unayajua kabisa mwanangu. Ila sema nini? Nitakukopa basi.
Mimi nafikiri tumeshamaliza. Kila kitu kimekaa sawa. Bado tu mambo mengine madogo madogo ya kuweka sawa, na mimi nimpigie simu sister aje kabisa ili kila kitu kiishi.
Basi sawa ndugu wangu, mimi nikampangishie kule mambo yaende sawa.
Wewe bana wewe. Hilo neno udugu liishie hapa hapa. Yaani nishakukataza. Likienda mtaani huko, ama zako ama zangu.
Basi sawa, kuanzia
Na ulivyodomozega, yani mimi sifanyi chochote kabisa yani.
basi samahani ndugu yangu, kuanzia leo naanza kuita shemeji au mwamu au vipi? Sawa.
Kwenda bana.
Haya.
Wewe kila siku unaungaunga, wewe unaweka hadi mchele mchele. Maisha yamebadilika ndugu yangu. Ila hapa inabidi nimuokoe dada kwa ule jamaa, maana simuelewi mimi siku hizi. Yaani ukimuona mwili mkubwa lakini hamna hata kitu.
Siri ya moyo siri, siri ya moyo siri, siri ya moyo siri.
Kaka, tangu nifike hapa na kuona huna raha wala furaha, kwani kuna nini kinachoendelea?
Dada, ningetamani nikwambie kuwa hapa nyumbani ni salama, ila hakuna usalama.
Ni mama, si ndiye?
Kila siku kelele, kila siku kazi nzito. Nikichoka nasemwa, nikilia nasemwa. Kuna wakati nalala na njaa, kuna wakati nahisi mimi si mtoto tena.
Tinti mdogo wangu, unajua nimekaa nikafikiria mimi kama mtu mzima, kama kaka yako, nikaona ili jambo si jambo dogo. Na laiti kama ule bwana ungeamua kumpeleka mahakamani, yaani nakuhakikishia hata sekunde moja asingechukua, lazima tu angepelekwa Segerea. Na mimi kama kaka yako sitaki wewe uendelee kuteseka. Kila siku unakuja unalia. Mdogo wangu, mimi nakupenda, sitaki kupitia mateso. Sijui umenielewa mdogo wangu. Na jambo ambalo nimeamua mdogo wangu ni kwamba wewe na Kashinde muachane.
Unasemaje kaka?
Yaani wewe umwache Kashinde, yani usimjue tena. Kwa sababu mimi kaka yako sitaki wewe uendelee kuteseka. Nimeamua kukutafutia mwanaume. Mwanaume ambaye amenyooka, anayejua kujali, anayejua kupenda mdogo wangu.
Hapana kaka, mimi sipo tayari.
Hauko tayari? Hivi unasikia unachokizungumza kweli? Au unataka uendelee kulia kila siku mwanaume asiyejua unachokitaka? Mdogo wangu, maisha sasa hivi yamebadilika. Hizo ni zama za kale. Enzi za mabibi zetu ndo walikuwa wanafanya hayo mambo. Sasa hivi unampenda anayekupenda, unamng'ang'ania anayekung'ang'ania mdogo wangu. Hebu fungua akili yako hata mara moja moja basi. Jaribu kurithi hata akili zangu.
Sio kama nampenda bila kuona maumivu, lakini moyo wangu bado hujafunga milango. Na hata ukifunga siwezi kufungua kwa amri.
Unasemaje Tinti?
Kaka, kwa nini kuniambia? Kumbe ulikuwa unapitia hayo peke yako.
Nilihofia ungejua ungeumia zaidi, maana moyo wako haujazoea ukatili.
Inauma sana kaka. Tafadhali lakini naomba tusilie sana. Baba anakaribia kurudi, mateso yote yataisha.
Natamani iwe hivyo kweli.
Unahisi kama ni maigizo, si ndio? Au unataka kila siku uniletee kesi zako ambazo hazina kichwa wala miguu? Kila siku uendelee kulia, kila siku mwili unapungua, haujulikani unaenda wapi. Mdogo wangu, wewe unaniletea kesi, mimi nakupatia suluhisho, unaniona mimi kama sina maana, si ndio? Au una maana gani kuongea hivyo? Hebu niambie, nieleweshe nikuelewe vizuri.
Sijakuomba uniongoze maisha yangu. Nimekuja kama dada ninayehitaji bega na sio mkataba wa ndoa.
Sasa nisikilize kwa makini. Kama ndo hivyo, usije ukaniletea matatizo yako tena ya Kashinde. Ubaki nayo huko huko kwako. Wewe unaona mimi sina akili, unaniona mimi kama bogas yani. Si ndio?
Sawa kaka, kama umenichoka sitaleta tena.
Kwa hiyo unachukulia vitu simple. Hivi hapa mjini una ndugu mwingine zaidi yangu? Eh? Sasa nisikilize kwa makini. Kama mimi ndo kaka yako, umetoka na mimi tumbo moja, utasikiliza ninalolisema na utafanya ninachokitaka. Lazima utolewe na huyu mwanaume ambaye nimekuchagulia. Tii amri bila shuruti. Sijui umenielewa?
Kama ndoa ni amri, basi mapenzi si kosa langu. Na kama kunilazimishwa ndiko kunaitwa kunilinda, basi bwana jilinde mwenyewe.
Let's get it. Kimya kinazungumuza usiku, moyo umebeba mizigo mingi, maisha yangu yamekuwa fumbo, sijui nimpe nani siri ya moyo wangu.
Mume wangu, mapazia mazuri hayo.
Yeah.
Nimependa.
Nimenunua kwa ajili yako.
Ona. Yaani hadi raha. Yaani mtu unakaa unajiachia yaani. Kweli umejua kunifurahisha.
Ete.
Nimependa sana.
Yeah.
Na TV inaonekana mpya. Yaani
Kila kitu kipya mpaka furniture.
Naziona, si unaona hata hivi nikikaa hivi. Unaona? Yaani sijui nisemeje. Ila nimefurahi sana.
Umefurahi?
Asante.
Ah, sawa. Umeonaje nyumba pia?
Nyumba nzuri.
Nzuri eh?
Nyumba nzuri sana, nimeipenda. Hata mazingira yake nilivyoangalia ndani, nimeingia, nimeangalia kwenye vyumba, nimezunguka kote ndani. Yaani niko vizuri, yaani nimependa vibaya mno.
Safi sana. Nafurahi kwa siku umeipenda.
Na hata hivyo mume wangu, dalali wako yuko vizuri sana. Yaani nimempenda bure. Yaani akafanya haraka haraka, yaani akafanya yaani vitu vimeenda haraka haraka mno mpaka nimeshangaa. Yaani yuko vizuri kwa kweli. Yuko vizuri sana.
Ni kweli. Nilishirikiana naye kupambana ili mradi mambo yakae sawa kama hivyo unavyoona mapazia, rangi. Yaani nyumba iko smart. Yeah, nitaka mke wangu ukija ufurahie, usione mazingira yamekaa ovyo ovyo.
Sawa, lakini mume wangu, mimi ningeomba tu kesho asubuhi kukicha tuiangalie mazingira ya nje. Maana tunaweza tukasema ndani ni nzuri, lakini nje huko kukawa balaa. Hata mgeni akija kututembelea, aibu tunaona sisi. Inabidi tuangalie na mazingira ya nje yawe yanaridhisha mume wangu.
Ni kweli. Sijui kwako, lakini kwa mazingira ya nje yako vizuri. Yaani unavyoona humu ndani na nje ndio iko hivyo hivyo.
Basi sawa. Nitafurahi nikiona nimeridhika kama nilivyoridhika huku ndani na nje nikienda nitaridhika hivyo hivyo. Itakuwa vizuri.
Kupo okay.
Mhudumu.
Abe, nikusaidie nini?
Hebu niongeze bia moja kwanza.
Haya kaka.
Ndio vitu vingine hivyo.
Tayari kaka.
Hakuna shida, hakuna shida. Kuwa na wewe, kuwa na amani moyoni mwako. Mimi niko sawa.
Haya, asante.
Nilizani kukaa kimya nitailinda ndoa yangu. Sasa kimya changu kimekuwa ndio maumivu. Nilimpa kila kitu, ila sikumpa ukweli, na ukweli ndio ulikuwa unaniuma zaidi. Nimemwacha aumie ili nisionekane dhaifu. Sasa ameondoka na mimi nimebaki na glasi na kelele tu. Nifanye nini sasa mimi hapa?
Hivi niende nikamwambia ukweli au nimwache tu aende na maisha yake?
Basi sawa.
Unajua nini mke wangu? Siku zote mwanamke ni ua ndani ya nyumba. Umeona? Kwa hiyo kama mwanamke ni ua ndani ya nyumba, ni dhahiri shahiri kama ulivyosema yapenda mazingira ya humu ndani, basi na mazingira nje yatakuwa yako hivyo hivyo. Ila pia ni furaha yangu kuona wewe ua langu umeyapenda mazingira ya hapa ndani.
Lakini Frank,
Niambie mke wangu.
kumbuka pamoja na yote ambayo tunayafanya, ila kumbuka kwamba hichi kitu ambacho tunacho tutaendelea kuwa nacho. Hata kama tuhame nyumba ngapi, hata kama tukimbie umbali kiasi gani, hichi kitu tutaendelea kukibeba. Tutakuwa nacho na tutaendelea kukibeba.
Siri ya moyo imejificha sana. Siri ya moyo. Usaliti uliniacha bila sauti. Siri ya moyo. Mapenzi yaligeuka majera, lakini bado napumua. Siri ya moyo. Siri ya moyo inanitesa sana, lakini bado nasimama.
Nikiendelea kuficha nitampoteza, lakini pia nikimwambia ukweli nahofia nisije nikampoteza. Ndoa yangu ipo katikati ya uongo na ukweli, sijui imekwama wapi. Moyo unaniuma sana. Tinti, sijui nianzie wapi kukuokoa, lakini hata nikichelewa najua nitabaki peke yangu na majuto. Sio pombe ninayohitaji, mimi nahitaji ujasiri ndani yangu. Dada mhudumu,
Abe,
unanidai?
hatudaiani.
Nimeshalipa kila kitu,
Ushalipa kila kitu.
kwa hiyo sidaiwi tena. Nashukuru sana. Leo siwezi kutatua chochote, lakini kesho nitajua nichague amuzi moja, niwe mwanaume wa kweli au nipoteze ndoa kabisa.
Siri ya moyo imejificha sana. Siri ya moyo. Usaliti uliniacha bila sauti. Siri ya moyo. Mapenzi yaligeuka majera, lakini bado napumua. Siri ya moyo. Siri ya moyo inanitesa sana, lakini bado nasimama.
Ah, oh, oh. Migogoro ya kifamilia inauma kila pembe. Neno lisio na haki nimefunga kinywa changu. Hivi una mateso kwenye mapenzi yaliyopotea. Je, ni nini kinachobaki zaidi ya mateso na huzuni? Siri ya moyo, siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kuzunguka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka. Je, usaliti wa karibu, maneno ya kisiri, mauaji matumaini moyoni mwangu mimi, migogoro na mateso kila siku inavuma. Nimejifunza kuishi na maumivu ya siri, ya siri, ya siri. Oh, lakini bado moyo unajua kuna mwanga ndani ya kiza, japo wivu unapanda, ingawa furaha ndogo itashinda. Siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kuzunguka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka.